5 na 6. Yesu alitoa mfano fulani pale.
Luka.
Luka 11 mstari wa 5 na 6.
Akawaambia,
Yesu akawaambia,
ni nani kwenu aliye na rafiki
ni nani kwenu aliye na rafiki?
akamwendea usiku wa manane na kumwambia,
Huyu soma polepole.
sawa sawa,
Ni nani kwenu aliye na rafiki?
akamwendea usiku wa manane
Huyu rafiki anakukujia usiku wa manane.
na kumwambia,
Huyu rafiki anakuambia, rafiki yangu,
rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu
anakopesha mikate ngapi?
mitatu
Yaani huyu rafiki anakuja kwako usiku, alafu anasema nikopeshe mikate mingapi?
mitatu,
Mitatu. Mbona?
kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu,
Yaani hapo rafiki imetajwa pia mara tatu. Kwa sababu rafiki yangu amekuja kwangu,
atoka safarini,
atoka safarini,
nami sina kitu cha kuweka mbele yake.
sina kitu cha kuweka mikononi mbele yake.
Na yule wa ndani amjibu akisema,
Sasa wewe amekuja kwako kwa nyumba yako, lakini ukiwa ndani ya nyumba unamjibu aje?
usinitaabishe,
Sitaki taabu.
mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe.
Nishafunga mlango na watoto wangu. Endelea kusoma.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake,
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa hutaondoka ili umpatie mikate ambayo aliitisha,
lakini kwa vile asivyoacha kumwomba,
kwa sababu anasisitiza kwamba anataka hiyo chakula,
ataondoka na kumpa kadri ya haja yake.
itabidi uondoke na umpatie jinsi anavyotaka. Huo ni mfano, na katika nataka kuelezea huo mfano kidogo, alafu tuingie katika somo. Katika Hosea 12:10 inasema,
Tena.
tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Yesu mwenyewe alikuwa nabii mkuu, sio Owuor, samahani. Yesu akiwa nabii mkuu katika Luka 23:39, yeye naye akatoa nabii akasema kuna mtu ambaye aliendewa na rafiki usiku wa manane. Usiku wa manane wakati gani? Kwa sababu ni mfano. Usiku wa kiroho. Hebu niulize, tumefikia mahali kuna giza limefunika dunia yote,
Ndio.
giza la kiroho.
Ndio.
Sasa huo ndio unaitwa usiku wa manane. Usiku wa manane ni wakati ambapo upapa umetawala dini zote. Hiyo ndio inaitwa usiku wa manane, Great Controversy, GC 60.2, Great Controversy. Huu ni wakati wa zama za giza, ni wakati wa zama za giza ambapo upapa ulitawala kuanzia mwaka wa 538 hadi 1798. Lakini kuna giza la mwisho ambalo limeingia duniani tena. Great Controversy page 60.2.
But the noon of the papacy
Ndio hiyo, but the noon of the papacy.
was the midnight of the world.
Bas hapo. The noon of the, wakati upapa unatawala zaidi, wao wanasherekea, lakini duniani kuna giza.
Kuna giza. Sasa.
Wakati ule walipewa mamlaka na Justinian kuanzia 538 hadi 1798 upapa ukatawala, papacy.
Na dini zote zikatekwa. Jambo hili likapata kurudiwa mwaka wa 2000, dini zote tena
Zikatekwa.
zikatekwa. Kwa hivyo tuko katika giza la kiroho, na tukiwa katika giza la kiroho, rafiki yako atakuja kwako aombe mikate ngapi?
Tatu.
Mikate tatu, si zaidi. Hataomba moja, si mbili, si tatu. Ataomba tatu zamani. Na mikate hii mitatu inaashiria nini? Mikate hii mitatu inaashiria nini? Hebu enda katika kitabu kinaitwa Last Day Events, LDE 45.2. Mikate hii mitatu inazungumzia nini?
Nasema hivi,
Yes,
Seventh Day.
ndio hiyo.
Seventh Day Adventists
Waadventista wa Sabato
have been chosen by God
wameteuliwa na Mungu kama watu wa pekee.
as a peculiar people, okay, separated from the world
Separate from the world, wametengwa na ulimwengu.
by the great clever of truth.
Yaani wametengwa na ulimwengu kwa sababu kuna kweli ambayo wamepewa Waadventista wa Sabato.
He has cut them out from the quarry of the world
Yaani amewatoa kama jiwe fulani kutoka kwa dunia. Endelea.
and brought them into connection with himself.
Unasikia hiyo sehemu? Baada ya kuwaondoa duniani, Kristo amewaunganisha na yeye.
He has made them his representatives
Ametuweka kuwa wawakilishi wake
and has called them to be ambassadors
na ametuita ili tukue mabalozi
for him in the last work of salvation.
kwa kazi ya mwisho wa ukombozi.
The greatest wealth of truth,
Ndiyo,
the greatest wealth of truth,
ndiyo,
the greatest wealth of truth, even entrusted to mortals, the most solemn and fearful warnings
ndiyo, ndiyo. Yaani ile kweli ambayo imepeanwa Waadventista wa Sabato. Tunaangalia mikate mitatu ni nini? Tuko Luka 11:5.
even sent by God to man, have been committed to them to be given to the world.
Ndiyo, imepeanwa kwao ili wapeane kwa ulimwengu.
Ulimwengu.
Point 3.
In a special sense,
Kwa njia ya kipekee
Seventh Day Adventists have been set in the world
Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni
as watchmen
kama walinzi
and light bearers.
na wabeba nuru.
To them has been entrusted
Kwa hao wamehifadhiwa, wamepewa
the last warning for perishing world, a perishing world.
ndiyo onyo la mwisho kwa dunia ambayo inaangamia.
On them is shining wonderful light from the word of God.
Endelea.
They have been given a work of the most solemn importance,
Waadventista wa Sabato wamepewa kazi ya kipekee,
the proclamation of the first,
kutangazwa kwa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu.
the second, the third angel's message.
Hiyo ndiyo mikate mitatu. Endelea.
There is no other work
Hakuna kazi nyingine of importance.
of so great importance. They are to allow nothing else
Wasiruhusu jambo lingine lolote.
to absorb their attention.
Achia pale. Kwa hivyo ukikujiwa, rafiki anataka mikate mitatu, najua atakuja akitaka mikate mitatu kwa njia gani?
Ni swali anakujia nayo. Unajua hiyo amegonga ujumbe gani? Wa malaika wa kwanza, mcheni Mungu na kumtukuza.
Wa kwanza na mtukuze, kwa maana
Sasa anataka kujua huyu Mungu ni yule anaabudiwa na Wakatoliki, ni yule anaabudiwa na Wahindu
ama Waislamu
ama Waislamu. Yaani hiyo already ameuliza ujumbe wa malaika wa kwanza. Na Mungu wa Biblia katika Waefeso 4:6, Waefeso 4:6, Mungu wa kweli. Hebu soma. Mungu mmoja
Mungu mmoja
naye ni Baba wa wote. Waefeso 4:6.
Mungu mmoja,
Inasema
Mungu mmoja
naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote.
naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na achia pale. Kwa hivyo, yani hiyo ndio swali anakuja nayo. First angel message, wewe unaielewa? Anakuuliza hizi dini zote zinaabudu Mungu mmoja kweli? Ukiwa katika World Council of Churches, yani akili yako ukiwa unashikilia mambo yaliyo katika catechism utasema ni Mungu mmoja, lakini ukiwa katika Biblia utasema hapana. Juu Mungu anayeelezewa katika catechism na Mungu anayeelezewa katika Biblia ni wawili tofauti.
na nafsi tatu.
Mungu wawili tofauti. Catechism inasema katika catechism ya maswali na majibu inayotokana na catechism ya Kanisa Katoliki.
Page 16,
Soma, nataka unisomee ukurasa wa 17.
17
Ukurasa wa 17.
inasema hivi,
Inasemaje? Pale juu.
wacheni. Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia nini?
Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia nini?
Fumbo la Utatu Mtakatifu linatuambia kuwa Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Ndiyo. Unasikia fundisho pale. Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, lakini Biblia inawakilisha huyu Mungu mmoja.
Tatu.
Kwanza jina lake ni Baba, alafu ako na nafsi moja.
Nafsi moja.
Unaposoma Isaya 48:11, kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitafanya haya.
Kwa nafsi yangu nimefanya haya.
Kwa hivyo hapo katika Biblia Mungu ana nafsi moja. Ama kuja ulize hizi haya makanisa ambayo yanaenda Sunday wako na kweli? Unajua ujumbe wa malaika watatu utaulizwa kupitia maswali. Akuja ulize hizi dini unadhania wako na kweli? Utajibu aje? Kwanza inafaa ujue kweli ni nini. Na nauliza swali, kweli ni nini?
Ujue Mungu,
Juu utakuja kuuliza hizi haya makanisa wako na kweli? Sasa nimeuliza swali, kweli ni nini?
Sheria.
Yes, Mr. Kioko.
Sheria amri 10.
Amri 10 ni kweli. Yaani kweli iko katika sehemu tatu.
Neno lake ni kweli.
Biblia yenyewe ni kweli. Ukisoma Yohana 17:17 inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Watakase neno lako ndio kweli.
Kwa hivyo Biblia ni kweli, ndio kweli peke yake. Yaani kitabu kingine kando na Biblia si kweli. Kwa hivyo hiyo mtu atatujazia. Kama unatumia kitabu kingine cha dini
Sio kweli.
kama Biblia yako na uachane na hii, basi hauna kweli. Kweli ya pili ni yenye mtumishi amesema,
Haki.
Sheria.
sheria ya Mungu, amri 10 pia ni kweli.
The Ten Commandments, hiyo pia ni kweli. Ukiona mtu akipingana nazo, basi huyo mtu hana kweli. Na hata akipinga moja ni sawa na kupinga ngapi?
Zote.
Zote. Kulingana na Yakobo ngapi?
2:10.
2:10. Hebu tusome pale. Kwa hivyo ujumbe malaika wa pili atakuuliza, wako na kweli? Hizi dini zingine ziko na kweli?
Yakobo
2:10.
2:10.
Yakobo 2:10 inasema, maana mtu awaye yoyote
Ndio. Mtu awaye yoyote
atakayeishika sheria yote,
atakayeshika amri zote
ila ajikwae katika neno moja,
ajikwae katika neno moja
amekosa juu ya yote.
amekosa juu ya yote. Endelea 11.
Kwa maana yeye aliyesema usizini,
Yule aliyesema usizini alisema usiue.
pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa umevunja sheria.
Ndio. Ndio.
Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Kwa hivyo kama kuna hukumu itabidi watu wafanye matengenezo ili wakuwe sawasawa na amri za Mungu. Kwa sababu waraka wa kwanza wa Yohana 2:3 inasema nini?
2:3.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:3.
John 2:3.
Kuna watu ambao hawana kweli.
Kwa kujua
Na nikwambie haya maneno yanakuanga uchungu. Ukipokea neno la Mungu results zinakuanga mbili. Ukipokea neno la Mungu matokeo yanakuanga mawili. You can be bitter or you can be better. Unaweza kasirika nayo ama inaweza kusaidia zaidi. Neno la Mungu na results mbili. It can make you bitter or it can make you better. Inalingana jinsi uhusiano wako na Mungu ulivyo. Waraka wa kwanza Yohana 2:3.
Nasema hivi
Na katika hii twajua ya kuwa tumemjua yeye,
Na katika hii twajua ya kuwa tumemjua yeye
tunazishika amri zake.
tukishika amri zake.
Yeye asemaye nimemjua,
Yeye asemaye mimi najua Yesu,
wala azishike amri zake,
lakini ashiki amri zake.
ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Kwanza huyu mtu anakuwa mwongo
Wala kweli haimo ndani yake.
na kweli haimo ndani yake. Yaani ako truthless, hana kweli ndani. Na unajua ukikosa kweli hauwezi kuwa na roho ya kweli. Katika Yohana 14:15 Yesu anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili awe nanyi hata milele.
tazishika amri zangu, nami nitawatumia.
Ndiye Roho wa kweli. Kwanza unampenda Kristo kwa kushika amri zake. Ndiposa anaomba kwa Baba upewe nguvu, upewe roho ya kweli. Kwa hivyo mtu akikataa amri ya Sabato hawezi kuwa na kweli ndani. Na kweli ni mara tatu. Kwanza, hana Kristo ndani, hana Roho wa Mungu ndani. Ukikosa Roho wa Mungu ni kama huna neno la Mungu ndani. Na tena hana nini ndani?
Hana amri za Mungu.
Yesu ni kweli, Biblia ni kweli, amri 10 ni kweli. Huwezi kuwa na hizo vitu tatu. Na tunaambiwa kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu kila jambo na lidhibitike.
Kila jambo libidii.
Kwa hivyo hapo ndio sasa naingia Yohana, Mathayo 18 mstari wa 15 hadi 17. Inaitwa sanamu ya mnyama part 3, part 4.
Mathayo 18
Huo ni mfano mwingine ambao Yesu alitoa, Mathayo 18 mstari wa 15 hadi 17.
Biblia inasema, na ndugu yako akikukosa, samahani, na ndugu yako akikukosa,
Ndiyo Yesu anasema, na ndugu yako akikukosa,
enenda ukamwonye,
ndiyo enenda
ukamwonye,
wewe ambaye umekosewa, enda ukamuone.
enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu wawili.
Mkiwa wangapi? Ehe.
Akikusikia,
Huyo ndugu yako akikusikia, umempata nduguyo.
mmempata nduguyo. La,
Akikataa kusikia, ndiyo
kama asikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili,
mtu mmoja au wawili,
ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike.
ili kwa vinywa vya mashahidi wawili watatu neno lithibitike.
Na asipowasikiliza wao,
Asipowasikiliza hawa mashahidi, uende kwa liambie kanisa.
liambie kanisa. Kanisa. Na asiposikiliza kanisa pia,
Asiposikiliza kanisa,
na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
kulikuwanga na uadui mkali hapo.
Ushuru.
Mtu wa mataifa na mtoza ushuru hawako wanasikilizana. Taxman, hao ndio watu wanakasirishwa, yani wanakasirisha watu. Kujua tu huyu anafanya KRA. Kumbe hao ndio wanatukatakata, hizi bei za vitu zimepanda juu hapa. Yaani ni watu hawajapendwa miaka yote hadi nyuma, miaka ya nyuma hawako wanapendwa. Mfano huu ambao Yesu alipeana ni ule utaratibu, God's plan for his church. Na tena utaratibu huu, Mungu akitoa kitu, unajua ni yeye ndiye anafuatanga wa kwanza. Yesu ndiye atakuwa wa kwanza, mstari wa kwanza kufuata lile agizo ambalo amepeana. Hebu enda katika Yohana 1:6.
Yohana 1:6 inasema
Yohana 1:6.
Biblia, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu,
Ndiyo. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu.
jina lake Yohana.
Ndiyo.
Huyo alikuja kwa ushuhuda,
Huyo alikuja kwa ushuhuda
ili alishuhudie ile nuru,
ili alishuhudie ile nuru,
wote wapate kuamini kwa yeye.
wote wapate kuamini kwa yeye.
Huyo hakuwa ila
Ile
samani, huyo hakuwa ile nuru,
Huyo hakuwa ile nuru,
bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
alikuja ili aishuhudie ile nuru.
Kulikuwako nuru halisi.
Ndiyo. Aha.
Samani, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu,
nuru ya kweli
Ndiyo.
akija katika ulimwengu.
Aha.
Alikuwako ulimwenguni,
Hiyo ndio point. Alikuwako ulimwenguni,
hata kwa yeye ulimwengu ulipata kwako,
hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako,
wale walimwengu hawakumtambua.
wala ulimwengu haukumtambua.
Alikuja kwake,
Alikuja wapi?
kwake.
Si ni Yesu alikosewa?
ya
Ndio.
Ile agizo ambalo lilipeana pale Edeni ni Yesu alipeana. Wakati ule hakuwa na jina Jesus, alikuwa na jina Christ. Jina la Yesu linamaanisha the Savior. Hiyo ni Matthew 1:21, Mathayo 1:21. Hiyo ni maana ya jina Yesu. Lakini hatuko pale. Tunaambiwa Yesu alikuja kwake, lakini hawakumpokea. Yaani, unajua Adamu wa kwanza, Adam aliyeumbwa na Yesu Wanaitwa twins. Unajua hiyo? Yaani kuna Adamu wawili katika Biblia. Twins. TWINS. Yesu alienda kwa twin brother wake. Lakini Yesu akiwa mkubwa. Yaani ndugu yako akikukosea, wewe ambaye umekosewa, enda kwa ndugu yako mwenyewe, mshawishiane mkiwa wawili. Yesu akaenda pale,
Kwa nduguye.
alienda pale, na jambo hili linajirudia wakati wa Agano Jipya pia. Yesu akaja kwa Waisraeli. Unajua Israeli pia inaitwa firstborn kulingana na Kutoka 4:22. Hebu soma, malizia hapo kwanza.
Wala walio wake hawakumpokea.
Hiyo ndio shida ambayo ilifanyika pale.
Bali
Yesu alikuja kwa walio wake, lakini
Hawakumpokea.
hawakumpokea. Hiyo yani tumeingia katika Agano Jipya. Nilikuwa natumia tu ile twins ili muelewe. Lakini Israeli yenyewe pia inaitwa mwana wa kwanza. Hebu soma katika Kutoka 4:22.
4:22.
Ndiyo.
Biblia inasema, nawe umwambie Farao
Ehe. Nawe umwambie Farao, Bwana anasema hivi,
Bwana asema hivi, Israeli mwanangu mimi ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Israeli ni mwanangu mimi. Kwa hivyo Kristo alipofanyika mwili akakuja kwa another firstborn. Kristo mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Soma katika Wakolosai 1 ngapi?
15.
15. Inasema Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Wasionekana.
Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana na pia ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hivyo Yesu alipoenda kwa Wayahudi wakamkataa. Kuna hii chart ya 2300.
Nataka kuanza hapo.
Kuna sehemu ya kwanza inaitwa 70 weeks prophecy. Hiyo 70 weeks prophecy, Mungu alikuwa ameenda kwa Waisraeli. Hiyo ndio kazi yake, alikuwa anaenda kwa Waisraeli, 70 weeks prophecy. Lakini baada ya 70 weeks wakafanya nini? Walimkataa kulingana na hilo neno. Hebu soma katika Matendo ya Mitume 13 mstari wa 45 na 46. 70 weeks prophecy. Ningeomba ni vizuri kuangalia hii chart, itasaidia. Si lazima, inaweza shikwa tu hapo. Inaweza shikwa tu hapo, juu tutaitumia kwa muda mchache. Katika 70 weeks prophecy hapa Kristo alikuja kwa Israeli, lakini alipata kukataliwa mwaka wa 34 AD. Hebu soma Matendo ya Mitume 13 mstari wa 45 na 6. Hii ni sehemu ya kwanza. Yesu akakataliwa. Ikabidi sasa tafute mashahidi wawili.
Matendo ya Mitume 13:45.
13.
Ndiyo.
Bali Wayahudi
Bali Wayahudi
walipowaona makutano
walipowaona makutano, Wayahudi wakajaa wivu,
wakajaa wivu, wakayakanusha maneno yaliyonenwa na Paulo.
Yaani walianza kukanusha maneno ambayo yananena na mitume.
wakibisha na kutukana.
Yaani unaona ujumbe wa kina Frank, unajua unakuanga ujumbe mzito sana. Sasa utapata wale watu ambao wataipinga ni wale watu wa mandugu, ni Waadventista tu ndio watapinga huo ujumbe. Hebu endelea kusoma. Wayahudi walipoendelea kupinga ule ujumbe, kuna maneno Paulo alisema.
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema,
Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema,
ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza,
ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza,
Lakini
kwa kuwa mnalisukumia mbali
kwa sababu mnalisukumia mbali.
na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele.
Yaani ukisukumia mbali neno la uzima, unajiona nafsi yako kana kwamba haustahili uzima wa milele.
Angalieni, twawageukia mataifa.
Angalieni, twawageukia mataifa. Acha tu pale. Kwa hivyo hapo shahidi wa kwanza kazi kaisha. Alafu kukaja tena Yesu akasema yeye anakuja kama ndugu, wakamkataa. Mashahidi wawili walitumwa lini? The two witnesses. Tumekuwa tukiangalia karibu masabato, sabato ngapi? Mbili. Hii inaisha.